Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena na nasema karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Salma binti Athmani. Kama ujuavyo, huwa tunazungumzia mambo mengi katika taifa la Kenya na vile vile pia mambo ya kimataifa kwa jumla, hasa zile taarifa zinazogonga vichwa vya habari na kile kitengo chetu cha tusije tukasahau. Hii leo kuna taarifa hapa kutoka nchini Uganda, ni taifa jirani hili ama ni majirani zetu, ambao taarifa hii imeweza kugonga vichwa vya habari sio kwa taifa la Uganda peke yake, lakini hadi katika taifa letu hili la Kenya. Kama nilivyosema ni taifa jirani, kwa hivyo lazima pia sisi tumeangalia sana taarifa hii. Nikasema tu mtazamaji wangu mpendwa, nisikuache nje ya mambo ambayo yanatendeka sio kwa taifa letu peke yake, lakini hata kwa mataifa jirani. Moja kwa moja basi taarifa yenyewe ni kwamba muuguzi akamatwa kwa kuwabaka wagonjwa wajawazito Uganda. Muuguzi akamatwa kwa kuwabaka wagonjwa wajawazito Uganda. Muuguzi huyo aliyekuwa kwenye mafunzo ambaye anaitwa Kutesa Dennis alikuwa akiwatambua waathiriwa wake kutoka wodi ya wanawake. Kisha aliwawekea dawa za kuwapoteza ufahamu inayoshukiwa kuwa chloroform kabla ya kuwanyanyasa kingono. Barua ambayo inadaiwa aliandika akiomba kuombewa juu ya mawazo machafu aliyokuwa nayo pia ilipatikana nyumbani kwake baada ya upekuzi. Kwa hivyo alikuwa ameandika barua aweze kuombewa kuhusiana na mawazo machafu. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa anajua na mawazo machafu, hata barua hiyo pia ikaweza kupatikana nyumbani kwake. Polisi nchini Uganda wamemkamata muuguzi kwa tuhuma za jaribio la kuwabaka wagonjwa wawili wajawazito katika hospitali ya Entebbe Grade B katika taifa hilo la Uganda. Muuguzi huyo aliye kwenye mafunzo alikamatwa siku ya Jumamosi Februari 18 jioni na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Entebbe Central. Naibu msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Luke Owoyesigyire, alisema mshukiwa Kutesa Dennis alikuwa akiwatambua waathiriwa wake kutoka wodi ya wanawake. Kisha aliwawekea dawa ya kuwapotezea ufahamu inayoshukiwa kuwa chloroform kabla ya kuwanyanyasa kingono wagonjwa hao wajawazito. Kama alivyonukuliwa hapa, amesema dawa inayoshukiwa kuwa chloroform ilipatikana kutoka kwa makazi yake katika hospitali hiyo na barua ikapatikana ambapo aliomba kuombewa dhidi ya mawazo machafu aliyokuwa nayo. Owoyesigyire alisema kwenye taarifa, akiwataka waathiriwa wengine kujitokeza, akisema kwamba inawezekana mtuhumiwa aliwanyanyasa wanawake wengine na sio hao wawili ambao wamejulikana kufikia sasa. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Peterson Kebambe alisema kuwa tukio hilo sasa limewachochea kuongeza tahadhari na kuimarisha usalama kwa kufunga kamera zaidi za CCTV katika hospitali hiyo. Jamani, yani huyu ni mgonjwa. Hey. Lakini wanaume huwa mnaona nini jamani? Mwanzo nizungumze na wanaume, mtanisamehe siku hii ya leo kwa sababu mambo haya yanasikitisha. Huyu ni mgonjwa, ni mjamzito, pengine ana complications, ni ujauzito unamsumbua, ama tu ni mjamzito. Mtu akiwa mjamzito huwa mara kichwa, mara homa, mara temperature. Ameona aje pale katika kituo cha afya aweze kupata usaidizi. Wewe unamdunga dawa alale ili umdhulumu kingono. Unapata nini hasa mwanaume? Mwanzo tuanzie hapo. Si kwamba natetea wanawake, lakini vitendo vingine ni vitendo vya kinyama sana. Nafikiria leo naweza kugeuka kuwa sijui wanaitwaje wale watetezi wa haki za wanawake siku hii ya leo, kwa sababu haikai sawa. Katika taifa la Kenya kuna taarifa ambayo nilisema sitaizungumzia kwa sababu imezungumziwa sana, lakini wacha ni relate tu na huyu Daktari Dennis Kutesa, kwa sababu anachofanya Kutesa ni kwamba yeye ni daktari, badala ya kutibu wagonjwa ili wapate afya yao na warudi katika hali zao za kawaida, anawazidishia ugonjwa. Tunajuaje kama Kutesa ni mgonjwa ama ni mzima? Akiwaambukiza wale wagonjwa wajawazito, na yule ni mtu ambaye mama ambaye amebeba kiumbe tumboni. Kwa mfano aambukizwe na ugonjwa ule wa zinaa, ugonjwa ule umwathiri mtoto, kwa sababu tunajua ugonjwa, nafikiri kama kuna ugonjwa mmoja wa zinaa ambao akiambukizwa mama mjamzito, kama hatapata tiba, unaweza kumsababishia mtoto mwenyewe kupata upofu wa daima ama upofu wa kudumu, yani awe kipofu maisha yake yote.
Nafikiri ni kaswende kama sijakosea. Sasa kwa mfano yule daktari awe na ugonjwa ule wa zinaa ama kisonono, amwambukize yule mzazi ama yule mama mjamzito, alafu aambukize mtoto wake, mtoto azaliwe akiwa kipofu. Jamani, sababu ni nani? Ama chanzo hasa ni nani? Si ni Kutesa Dennis? Mambo ya kusikitisha. Na nilikuwa nasema taarifa ambayo ipo hapa katika taifa la Kenya ni upekuzi uliofanywa na shirika la habari la BBC, shirika la kimataifa hilo ambalo limefanywa hapa Kenya kule kwa kuchuna ama kwa kuvuna majani, ambapo imebainika kwamba yule anayeandika kazi watu ama yule ambaye anahusika katika wale waajiri wa katika factory ile, lazima alale na kila mwanamke anayefanya kazi pale, ama alale na mwanamke ndo ampatie kazi. Sasa ina faida gani? Yaani unapata nini hasa wewe mwanamume ulale na Grace, ulale na Sharon, ulale na Eunice, ulale na Salma, ulale na Mary, ulale na Zaituni, unapata nini hasa jamani mwanamume? Kwa sababu mimi najua kwamba mwanamke ama mtu yoyote kwa kawaida akienda kutafuta kazi mahali, ameenda ili ajitafutie riziki ya yeye na watoto wake ama yeye na familia yake aweze kusaidika. Wewe unamwambia mpaka nilale na wewe ndio nikupatie kazi. Kazi si unamlipa shilingi ngapi? Angalau ingekuwa unamlipa shilingi 30,000, 50,000, unamlipa 10,000, 15,000 na unamnyanyasa kingono mpaka akupatie mwili. Kwani wanaume jamani, hamwezi kusaidia mtu mpaka akupatie mwili wake ndio uweze kumsaidia, uweze kumpatia kazi? Na kama hutamsaidia, kama huna kazi ama kama hutampatia kazi, si umwambie tu ni kweli kazi iko, lakini kwa sasa nimetengea ndugu zangu, kwa hivyo nafasi yako haiko, lakini ikiwa nitakuita. Afadhali umdisappoint aende, lakini akijua anaenda yeye ni mzima, kwa sababu yule ni mwanamke, ni mamake mtu, yule ni mwanamke, ni bibi ya mtu, yule mwanamke ni mtoto wa mtu. Wewe unalala naye tu ovyo ovyo. Sasa leo umelala na huyu, kesho. Kwani wanaume mnatuonaje? Mnatudharau vipi? Sasa huyu Daktari Kutesa kutoka Uganda, tunarudi kwake kwa sababu story ni yake. Kutesa yuko Uganda, yeye ni daktari, muuguzi. Sisi tunajua kwamba wauguzi kama nilivyosema wanafaa kututibu ili tuweze kupona na turudi katika afya zetu. Daktari Dennis Kutesa, huyu mama ni mjamzito, analala na yeye. Anamdunga mwanzo sindano ama anampatia dawa ya kulala. Anapoteza fahamu kabisa. Unajuaje kama ile dawa ya kulala itamwathiri yule mtoto katika njia moja ama nyingine? Hatuwezi jua kwa sababu na sima kama huyu afisa aliyesema ya kwamba lazima wanawake wengine wajitokeze, kwa sababu hii haiwezi kuwa ni hao wanawake wawili peke yake waliopatikana kwa sasa. Pengine amefanyia hivyo wanawake wengi, na kama alijua ana shida hata akaandika barua ya kwamba anafaa kuombewa, sasa angeenda tu kuombewa ili shida imuondokee. Kwa nini alale na wanawake tofauti tofauti na anajua ni wajawazito, na unajua kama ni mjamzito lazima ana mumewe? Sasa wewe una betray mwanaume mwenzako na pia unamshusha hadhi yule mwanamke kwa sababu tayari ni mjamzito na unalala na yeye. Jamani, wengine wakiwa wajawazito kuingiliwa huwa haifai, wanaathiri mtoto. Kizazi cha mtu kiko tofauti, huwezi jua wengine wana vizazi vingi sijui vya vipi. Jamani, mbona wanaume mnatufanyia hivi jamani? Ni matumaini yangu ya kwamba taifa la Uganda litaweza kufuatilia kisa hiki cha Daktari Dennis Kutesa, liweze kumchukulia hatua baada ya kumpata na makosa haya ya kuwabaka wamama wajawazito pale hospitali, kwa sababu ni taarifa ya kusikitisha sana. Na wanaume leo, kama kuna wanaume ambao wana tabia kama, ama kama kuna madaktari ambao wana tabia kama ya Dennis Kutesa, nasema siku hii ya leo bila aibu, shame on you, kwa sababu sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Wewe unafaa kutibu mgonjwa, sasa unaenda unalala na yeye na yeye mwenyewe ni mgonjwa. Ukimuua, ukiua kile kiumbe kilicho ndani. Na unajua mwanamke mjamzito huwa ni mtu ambaye yuko very sensitive. You never know, hata unaweza kufanya tu kitu yule mtoto pengine mimba itoke ama kitu tu chochote kifanyike kibaya, na pengine hata huyo ndio mtoto wenye wameshinda wakingojea huko kwa familia yao hawajapata mtoto, alafu wewe umekuja umewaharibia. It is very so unfortunate, very sad. Si kwa taifa tu la Uganda peke yake, hata kwa mataifa yote ambayo yatakuwa yanatazama video yangu siku hii ya leo. Nasema na nakemea na bila haya, wanaume wenye tabia kama Dennis Kutesa, it is a very big shame on you, na mnafaa kuacha hiyo, ni tabia mbaya. Na kama nilivyosema, serikali ya taifa la Uganda iweze kuchukua hatua kwa huyu Dennis Kutesa ili awe mfano na kielelezo kwa madaktari wengine ama wanaume wengine ambao wana tabia hizi. Baada ya hii taarifa ya BBC kuweza kuchimbuka sasa na kila mtu kuweza kuiona, niliona some comments pale Twitter, wengine wanasema wasichana wanajitokeza wanasema hii ni kawaida kwa makampuni hapa Kenya. Lakini wewe kama msichana nawe, kwa nini unaenda kukubali kulala na mwanaume ndio akupatie kazi ambayo atakulipa 10,000? Like, who does that?
Kama wewe ni mwanamke, ni msichana kama mimi, ni mwanamke ambao umetimia, umenyimwa ile kazi ama amekwambia mpaka nilale na wewe, nenda ukamshtaki. Ama kama unaona si lazima umshtaki, it is not necessary, mwambie sawa, kaa na kazi yako. Kuna wanawake unawaona mimi wanazungusha, na mimi wewe mtazamaji pia unawaona wanazungusha fruits. Unaona mwanamke ameenda sokoni amechongewa watermelon, matikiti maji amewekewa kwa ndoo, anazungusha anauza 20 20. Huyo mwanamke anasomesha watoto, huyo mwanamke analipa nyumba na hiyo watermelon ndoo moja. Na kuna mwenye anauza si fruits tu watermelon peke yake, kuna watermelon, kuna sijui pineapple. Wako wanawake wengi wanao, si kwamba wamekosa kazi, wengine wamesoma hadi wamefika sijui vyuo vikuu, lakini bado kwa sababu hakuna kazi wameamua kufanya hivyo. Kama amekukataza hiyo kazi yake 10,000, jaribu dadangu, naongea na wewe dadangu, jaribu kutafuta biashara yako mwenyewe ufanye. Wako wenye wanasema walianza na biashara 200 wakauza nyanya na sasa wamefungua makampuni makubwa. Wako wenye walianza na maziwa sijui lita 5, sasa wamefungua wao ndo wana distribute sijui maziwa wapi. Si angalau wewe mwenyewe ufikirie na ufate wengine wenyewe wamefanya. Wewe unasema ah, sawa mimi nitalala na wewe, unamchekea chekea, unaenda unalala na yeye, anakupatia ugonjwa, alafu unampelekea mume wako ugonjwa, unaleta umaskini kwenu kwa sababu wewe hauna pesa. Na ukija ukimkataa, mkikosana, anakuacha, kazi hauna, umeachwa na ugonjwa, umeacha, yani unabaki katika mateso. Kwa hivyo wakati ninapoongea na wanaume kwamba waache na wakome tabia mbaya namna hii wanaoifanya, wakiongozwa na yule Gerard, sijui ni Gerard ama anaitwa nani yule wa hii factory ya majani chai hapa nchini Kenya. Nataka pia na vile vile pia Dennis Kutesa kutoka kule Uganda, yule daktari anaye alala na wale wanawake wajawazito. Pia nataka nizungumze na watoto wa kike. Watoto wa kike, is high time tunafaa kujituma na kutafuta vitu ambavyo vitatusaidia sisi wenyewe kwa jasho letu. Hauoni pesa ya mwanamke, pesa yako mwenyewe huwa ni tamu sana kuliko unadhulumiwa. Mtu unaenda unalala na yeye anakupatia 2000, hazitakusaidia hizo 2000, hazitalipa nyumba, hazitakununulia unga. Hizo 2000 hata ikifika saa 10 2000 zimeisha kwa haya maisha ya sasa. Lakini tafuta pesa yako hebu, jiwekee shilingi 10 10, alafu uone after 6 months uhesabu useme nimefikisha 25,000. Hiyo pesa utaiona iko very sweet, hiyo pesa itakuwa tamu kabisa. Nazungumza kupitia experience kwa sababu mimi naona ukifanya biashara yako ndogo, hata kama ni hiyo ya mayai karai, sijui mayai choma, sijui ni mayai nini, smokies, wako wanawake wanafanya hizo biashara, msiwadharau. Hizo biashara zinajenga, zinanunua mashamba, zinasomesha. Kwa hivyo kama amekwambia paka nilale na wewe dadangu na kuzungumzisha kama dada, wachana na hiyo kazi, tafuta plan B. There's still so many things to be done in this country. Kuna wenye wanaenda Saudia, siambii muende, lakini kuna wenye wanaona afadhali mtu aende huko kuliko amenyanyaswa. Sasa umelala na mtu amekupatia ugonjwa. Wengine nilikuwa nasikia wanasema hata mimi nimepewa mimba, sijui nini. Sasa wewe mwenyewe una watoto 6. Unalipwa 10,000, amelala na wewe amekupatia mimba. Unaongeza mtoto wa 7, pesa bado ni 10,000. Sasa utakuwa umejisaidia vipi? Wasichana na wanawake tujiheshimu, tujipende na tusijidumishe, kwa sababu sisi, wanasema wazungu, we are very precious. Sisi ni watu wa maana sana katika ulimwengu. Kwa hivyo nasema hivi, yule sijui ni mkurugenzi mkuu ama nitamuitaje katika ile factory ya majani chai, atachukuliwa hatua. Ni matumaini yetu kwamba tayari vyombo vya usalama vinaendelea kufanya uchunguzi na kuweza kumchukulia hatua baada ya ufichuzi ule wa BBC kuweza kufanyika, na vile vile pia Dennis Kutesa aweze kuchukuliwa hatua na haki ipatikane kwa wale wamama wajawazito ambao alikuwa akiwabaka pale hospitalini. Nasema asante sana kwa kusikiliza na kutazama video yangu siku hii ya leo, na ni matumaini yangu kama wewe ni mwanamume pia utaambia mwanamume mwingine tabia hiyo ni mbaya. Kama una kazi na umeamua tu kumpatia Salma kazi, amwambie tu lete documents zako, hizi documents zinafaa kwa kazi hii, kama ni certificate nipatie kazi kwa roho safi. Kama hutaki kumpatia kazi Salma kwa sababu unaona huyu Salma hata kufaidi kimwili, usimpatie, lakini wacha kunyanyasa. Hawa ni mama zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni ndugu zetu. Sasa wewe unasema unamfanyia kwa sababu humjui, lakini tunasema what goes around comes around. Unaweza mfanyia yeye leo hivyo, alafu kesho mtoto wako uliyemzaa kwa shida ndo aje afanyiwe. Sasa utasema sijui utaambia nini watu, kwa sababu ni jambo ambalo umelifanyia mtu mwingine miaka kadhaa iliyopita, alafu baadaye mtoto wako anakuja anapitia hali hiyo hiyo. Kwa hivyo tusifanyie wenzetu vitu vibaya ambavyo hatutaki sisi wenyewe pia vitufanyikie. Kama huja subscribe kwa hiyo YouTube channel yangu, mtazamaji wangu mpendwa, na kusihi tu uweze kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zinazogonga vichwa vya habari katika taifa tunaloishi na ulimwengu mzima kwa jumla. Na vile vile pia unaweza kutuma maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya muuguzi aliyekamatwa kwa kubaka wagonjwa wajawazito katika taifa lile la Uganda. Na ningeomba leo wanaume waweze kuzungumza kuhusiana na taarifa hii. Nimekuwa wako Salma binti Athman.
Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.